E bana, On Trending iko on tena kupitia SamMisago TV. Kaa hapo kuweza kuhabarika zile stori za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia unazipata hapa kupitia On Trending, na kama ambavyo kila siku nakusanua kwamba wanaweka maisha yao kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na mimi nakuletea hapa. Wewe cha kufanya tu ni kusubscribe na kutana notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Fulbert. Nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee, pamoja na Vunja Bei. Mwaka 2018 dunia ilipokea albamu ya mwimbaji Diamond Platnumz. Albamu hii hapa ilifahamika kama A Boy from Tandale, ambayo ilizinduliwa rasmi Kenya na ilihudhuriwa na watu wengi tofauti tofauti, akiwemo star muziki kutokea Marekani ambaye pia alifanya kazi na Diamond Platnumz, Omarion, na kazi yao ilikuwa inafahamika kama African Beauty. Lakini mwaka huu hapa 2020 pia tumepokea album ya msanii ambaye ni zao la Diamond Platnumz. Namaanisha kwamba msanii ambaye amekulia kwenye lebo ya WCB Wasafi kabla ya kujiengua na kuanza kujitegemea na kuanzisha Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize ambaye kupitia lebo ya WCB Wasafi ilimkuza na kumsababisha dunia kumfahamu kimuziki kwa ukubwa zaidi. Lakini Harmonize yeye mwaka huu hapa 2020 ameachia albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East iliyotoka chini ya management yake mpya ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Hii ni management ambayo baada ya kujitoa WCB Wasafi alikuja kuianzisha. Kubwa la kukujuza hapa ni kwamba albamu zote mbili zimefanana kwenye jambo moja kubwa. Kwanza ni tarehe ya kuachia album, yani release date. Ambacho kifahamu ni kwamba Diamond Platnumz aliachia albamu yake ya Boy from Tandale March 14 mwaka 2018 pale Nairobi, Kenya. Na Harmonize pia amefanya hivyo hivyo. Uzinduzi wa Afro East umefanyika Jumamosi ya Machi 14, 2020 jijini Dar es Salaam, na ilikuwa ni kipande cha Mlimani City. So unaweza kuona hili ni moja kati ya jambo ambalo limesababisha albamu hizi hapa kuonekana zimefanana kwa jambo hilo hapo. Hilo ni moja, lakini baadhi pia ya mashabiki wameweza kutoa ya kwao huko kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekuambia yanapatikana huko na nakuletea hapa, na wamehusisha pia na idadi ya nyimbo kufanana. Lakini ukiangalia kwenye Boy from Tandale kuna nyimbo 20, kwa Harmonize kuna nyimbo 18. Fact ya hawa washikaji ambao wamekuwa wakidiscuss issue ya nyimbo kuwa sawa ni kwamba kuna nyimbo mbili kwenye albamu ya Boy from Tandale zilifungiwa, so hawajazihesabia. So ukipiga mahesabu pia ya idadi ya nyimbo wanasema kwamba nyimbo ni 18, lakini Boy from Tandale ina nyimbo 20 na hii huku ina nyimbo 18. Ukitoa zile nyimbo mbili ambazo zilifungiwa, African Beauty video na Waka Waka, basi inakuwa na nyimbo 18. Hao ni mashabiki, lakini kubwa ni kwamba album hizi mbili zimezinduliwa tarehe iliyofanana. Tarehe 14 mwezi wa 3 2020 imezinduliwa Afro East, na tarehe 14 mwezi wa 3 2018 ilizinduliwa A Boy from Tandale album. Na check comment yako hapo chini, nimekusanua hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert. Asante sana kwa Vunja Bei kwa kuwa na Vunja Bei Store wanatupa muonekano bana. Fika Kinondoni Studio sasa hivi au Sinza madukani, lakini pia Dodoma kwa ajili ya kujipatia muonekano wako kutoka Vunja Bei. DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee. Hii ni On Trending.